Jina langu ni Mwantumu Omari Selemani, nafanya kazi katika shirika la International Institute for Tropical Agriculture ambao kwa kifupi chake ni IITA. IITA ni International Research Institute ambayo inafanya tafiti zake katika mazao mbalimbali ikiwemo mazao ya jamii ya mikunde kwa lengo kubwa la kuongeza teknolojia mbalimbali kwa ajili ya kuongeza uzalishaji. Na kama tunavyojua kwamba bila uzalishaji wa kutosha ni ngumu sana kufikia masoko. Kwa hiyo IITA kama ni one of the CGI center, yenyewe jukumu lake kubwa ni kufanya tafiti mbalimbali kwa kushirikiana na taasisi za serikali TARI kwa lengo la kuwafikishia wakulima tafiti mbalimbali za kwenye teknolojia za kilimo, na zile teknolojia huwa zinafanywa katika maeneo tofauti tofauti, inafanywa katika upande wa TARI wanafanya, tunafanya IITA, na pia tunashirikisha wakulima ili kupata teknolojia ambayo ni sahihi katika maeneo sahihi kwa ajili ya matumizi sahihi, ili tukija kuzitolea ushauri au recommendation zile teknolojia ziende kutokana na matokeo ambayo yamepatikana kulingana na kanda, kulingana na upatikanaji wa pembejeo, lakini pia kulingana na mapendekezo ya wakulima kulingana na ule utafiti ama tathmini ambao wameifanya kutokana na zile tafiti mbalimbali za teknolojia ambazo tunasema ni best fit technology kwa ajili ya wakulima kutumia na kuongeza tija. Kwa leo nimehudhuria mkutano huu ambao umeandaliwa na CIMMYT kwa kushirikiana na TARI, na lengo kubwa wanataka kufanya kwamba mazao ya jamii ya mikunde yasiwe kama ni mazao ya kawaida, yawe ni business as usual, ni yawe ni mazao yenyewe yawe ya kibiashara. Lakini kabla ya kufanya mazao ya kibiashara, hususan kwenye matumizi ya mbegu bora ambayo imeonekana ni changamoto kubwa sana, kama tunavyojua, bila kuwa na mbegu bora ni ngumu sana kufikia tija ya yale mazao ambayo tunatarajia, ambayo ni mazao ya jamii ya mikunde ambayo ni yako mbalimbali, kama kuna soya, kuna karanga, kuna kunde, kuna njugu mawe na kadhalika. Lakini hususan kwa IITA sisi tuna mazao ambayo ni soybean na mazao na kunde ni mazao ambayo ni mandatory kwa ajili ya IITA. Lakini tuko hapa pia kwa ajili ya kuchangia kuona ni namna gani tutafikia malengo ya huu mkutano. Kama tulivyosikia katika mgeni wetu rasmi, alikuwa amewapa jukumu mojawapo la hizi CGI Center ikiwemo AGRA, zikiwemo IITA, CIAT na kadhalika, kuhakikisha kwamba sasa hivi tunaweza kujikita, tukipata fursa tujikite katika tafiti ambazo zitasaidia haswa kujua katika upande wa masoko ni vitu gani ambazo kwenye mazao ya jamii ya mikunde vinahitajika ili kuweza kukidhi matakwa ya soko kulingana na mahitaji ya soko, ili na wenyewe wapate urahisi wa kuzalisha mbegu ambazo zinaendana na matakwa ya soko na si kuzalisha mbegu kama vile ambayo ni kimazoea. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona ni warsha nzuri sana, ni warsha ambayo itatupa taswira kamili ya kufikia malengo ya upatikanaji wa mbegu bora kwa wakulima, lakini pia ya kufanya wakulima wazitumie hizi mbegu bora ambazo tunazo nyingi zimezalishwa, nyingi zimekuwa released, lakini matumizi yake yamekuwa ni kidogo. Kwa hiyo tutakuja na mkakati ambao utakuwa ni mkakati endelevu kwa mtazamo wa uzalishaji, kwa mtazamo wa utumiaji, lakini pia kuongeza kipato kwa wakulima na wadau wote ambao wako katika mnyororo wa thamani wa mazao ya jamii ya mikunde kwa ujumla wake. Asante.